Radio Jambo patanisho.
Sasa ningependa tuingie patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki. Anasema, hi Radio Jambo, mimi ni Kevin Prince Onyango, anatoka Homa Bay. Naomba munipatanisha na fiansi wangu anaitwa Irene Adhiambo, ana miaka 23. Shida ilitokea wakati babake alimwambia eti aachane na mimi, eti kuna jamaa fulani ako na bibi lakini hawezi kupata watoto. So baba mkwe alikuwa anataka amchukue akuwe bibi yake wa pili. So sahi niko na depression, nataka nijue msimamo wake juu mimi bado nampenda, lakini babake ana force aende kwa huyo jamaa na akanipatia namba.
We we he we
We aya haya, wacha tumpigie Kevin, tusikie yuasemaje na tuone vile tunaangazia
Please enter your password followed by the pound key.
hii kesi yake. Wanasema huyu ni fiansi wake, lakini babake anataka aolewe kama mke wa pili na jamaa fulani.
Thank you.
Inaonekana labda huyo jamaa ni tajiri, ana michuzi, lakini wacha tusikie kwanza ili tusikie ukweli wa mambo na tuone vile tunasaidia.
ana michuzi.
Kwa hivyo naomba Kevin tafadhali shika simu yetu.
Hello.
Kevin, habari gani?
Ah, niko poa.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi story yako, unasemaje?
Nasema hello.
Endelea, tunakusikia.
Yes, nilikuwa na fiancé anaitwa Irene Adhiambo. So tulikuwa tunapendana, tulikuwa poa. Then ilianza last week on Monday. Ati babake alimwambia ati kuna rafiki yake mwingine alikuwa anataka msichana, then akakaa chini akamwambia ati aachane na mimi, ati huyo jamaa alikuwa na pesa. So mimi nilikuwa nashangaa na huyo msichana tulikuwa tumependana naye, tumekaa almost na yeye almost one year. So babake alimwambia, kwa huyo jamaa wanaomba naye church moja, wanaomba na babake, so ni rafiki wa familia, na huyo jamaa alikuwa na bibi. So bibi yake, chanzo chenye imefanya ati alikuwa anataka Irene, ati bibi yake hakuwa anazaa. Sasa alikuwa anataka Irene ati aende akuwe bibi yake ya pili, ndio afanye nini, ndio amzalie. So mimi nilikuwa na bado nilikuwa nampenda huyo msichana, hata huyo msichana bado alikuwa na stress, ananipigia simu ati babangu ameniforce niende huko kwa huyo jamaa, but mi sikuwa ningependa kufanya hivyo. Sasa ni vile tu ati anafosiwa na kaziwa aende huko. Sasa hivyo ndio ilikuwa inanishangaza. So nilikuwa na hiyo siku on Tuesday nilipigia babake, hakushika simu zangu. So nilikuwa nataka nijue msimamo iko wapi, then nione venye itakuwaje.
Na msichana mwenyewe naye anasemaje?
Msichana aliniambia ati yeye babake na umejua ameogopa babake. Sasa alikuwa ananiambia ati vile ameogopa babake, sasa alikuwa na aona tu afanye tu ati venye babake alimwambia.
Sasa anaenda kwa mtu ambaye ampendi jamani, by force.
Ni vile tu babake amemwambia. So umejua hiyo kitu ilikuwa imenishangaa, na huyo dem tumekaa na yeye, nimempenda, ananipenda. Sasa hadi hiyo kitu mimi pia ilinipatia tu stress.
Nakuelewa. Kwa hivyo sasa hivi huyu msichana yuko wapi?
Msichana anaishi na babake hapo Nairobi. Mi pia mi bado niko Homa Bay, nilikuwa nashughulika kidogo ndio nirudi back huko Nairobi kwa kazi.
Lakini mnaendelea kuongea.
Kuna siku ingine hapo msichana alinipigia akaniambia ati ako na stress sijui hiyo uamuzi ya babake haoni kama iko poa. Juu huyo jamaa pia alikuwa na almost 46 years. Sasa alikuwa naona ananiambia niko na stress, sijui nifanye nini. Juu babangu amesema kama sitafanya venye anataka nihame kwake, nitafute penye nitaenda, na ilipata kama basi kwa karibu.
Hey, 46 na 23. Hey.
Double age.
Hiyo ni kama double age, eh?
Ni exactly double.
Amedouble.
Haya, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tupigie huyu fiansi wako usikie msimamo wake.
Nataka nimpigie kama mjampata then naweza babake then nijue msimamo wake uko wapi.
Sasa unajua babake tukimhusisha kwa hii itakuwa ni kesi ingine tena, kwa sababu wewe ulikuwa unataka kupatanishwa na huyu fiansi wako, si ndio?
Mm. Mm.
Uweze kujua msimamo wake. Sasa baba unajua
Sawa sawa, hebu mpigie huyo Irene.
Haya, wacha tupigie Irene tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo.
Mambo magumu hapo.
Mambo magumu, baba amesema uolewe na mshirika wa kanisa ambaye ni rafiki yao wa karibu, eti ili amzalishie watoto kwa sababu mke wake ameshindwa kujifungua.
No. Hey. We? Yes.
Na unajua kesi kama hizi unaweza pata kwamba hata huyo mwanamume ndo labda ako na shida, badala waende kwa daktari waweze kusuluhisha, au anatafuta mke wa pili,
Yes. Yes. Na huyu naye akiolewa asipozaa itakuwaje?
itakuwaje?
Eh?
Haya, ningependa tumpigie
Please enter your password.
huyu mwanadada mrembo.
Thank you.
Oh, na mara nyingi wanasema watu wa rika moja wanafaa kuoana. Tuache watu wa rika moja waoane. Hii mambo ya mix them gather them, uko 46 unapambana na 23. Hey, hey.
Age is nothing but a number.
Yeah, hivyo ndio mnasema, lakini reality vitu kwa ground ni tofauti. Tumekuwa na kesi nyingi hapa ya mambo kama hayo. Kwa hivyo tunajaribu kupata Irene, najaribu kupata Irene. Kwa hivyo naomba Irene, ikiwa unatusikiza tafadhali
Please enter your password. Follow.
shika simu yetu.
Thank you.
Huyu mpenzi wako anataka kujua umeamuaje, imekuwaje, utakubaliana na maoni ya baba ama oh,
Huyu ni kama sijui ameweka simu yake
ni kama ameweka nini busy eh? Ama labda ako busy eh? Wacha nijaribu mara nyingine, ama pia huenda labda hataki kuongea hii mambo, na naomba ikiwa ni hivyo
Please enter your password. Password incorrect. Please
okay, wacha nijaribu tena. Hiyo password inasema incorrect.
enter your password. Thank you.
Tunajaribu tena kumpata Irene. Inaonekana namba iko busy, labda hataki kuzungumza. Okay, kile ambacho nilikuwa naogopa ni si kuogopa, lakini najiuliza kama kuna haja kumpigia baba mkwe kwa sababu kesi si yake, ilikuwa ni kati ya vijana wawili, yeye na mpenzi wake eh.
No, no, no. Ah, ah, hiyo ni kumsumbua.
Haya,
Hello?
Kevin,
Yes.
najaribu kupigia Irene na namba yake inaonekana ni kama iko busy tu, ama labda ameweka busy.
Mm. Ah, hiyo ni kama maybe anaongea na mtu kwa simu. Si ilikuwa on, ilikuwa inaingia asubuhi.
Unaona?
So sijui kama anaongea na mamake ama anaongea na rafiki yake. Mm.
Tumejaribu mara kadhaa, iko tu busy, iko tu busy.
Hiyo ni kama anaongea na mtu. Sasa mimi nilijaribu kumuongelesha ati fanya uamuzi kivyako, usifanye nini, usitumie uamuzi ya babako then baadaye uta regret baadaye. Unaniget? Nimejaribu kuambia we ni mtu mkubwa, we ni mtu mwenye anajielewa, si ati kila kitu unaambiwa na babako ati utafuata zote. So mi nilijaribu kumuongelesha, ndugu yake alimuongelesha, mamake pia alimuongelesha ati asifanye uamuzi, then yeye kuonekana na pressure venye aliambiwa. Sasa ati akaamua akasema tu ati acha tu nifanye juu babangu amenikazia, ananiambia ati atanitupia vitu nje, sasa sijui nifanye nini. So mi nikajaribu hivyo ikashindikana, hadi huyo jamaa unaniget, huyo jamaa mwenye babake alimpea ati aende nini amchukue, alimweka hadi akablock nambangu.
Ukweli wameanza kuishi na huyo jamaa?
Haya, bado hajaenda.
Oh, bado hajaenda. Hebu shikilia kidogo, shikilia kidogo kidogo, naambiwa anaweza patikana.
Bado ako na babake.
Shikilia kidogo dakika moja.
Sawa sawa.
Naambiwa kwamba ni kama simu ya Irene imeingia. Wacha tujaribu tena
Please enter your password. Follow.
ili
Thank you.
tuone kama ataweza kuzungumza. Hello, hey, Irene.
Hello.
Habari ya leo?
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unasikiza Radio Jambo?
Eh.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Niko busy kidogo.
Uko busy kidogo eh?
Mm.
Okay, wacha tu nikwambie dakika moja kabla tumalize. Kuna huyu jamaa anaitwa Kevin Prince Onyango, unamjua?
Eh.
Ametutumia SMS hapa, anasema kuna vile angependa kujua msimamo wako kuhusu uliamuaje, mtaendelea na mahusiano ama utakubali uende kwa huyu jamaa ambaye anaambiwa kwamba baba ameorganize.
Kidogo tu niko busy, kuna venye nimeshikana.
Mwambie tu alafu uendelee na shughuli.
Nimeshikana.
Hello?
Ama bado hujaamua.
Hello Irene. Hello? Hello? Hello?
Irene anasema ameshikana na kazi.
Okay.
Umesikia anasema ameshikana na kazi.
Oh, I'm get but mi bado nilikuwa naona ananipigia sijui nini. Sasa mimi nilikuwa nashangaa ati kama alishaamua hivyo aende tu huko akae na huyo jamaa juu sasa walikuwa wanaona maybe huyo jamaa ameshinda na pesa. Sasa ndio maybe ndio muonekano babake alikuwa ameona.
We
Nimejaribu ku
umeanza kazi?
Mi nilikuwa nafanya kazi.
Ulikuwa unafanya lakini katika.
Yani nilikuwa na hustle hustle then baadaye nilifanikiwa nikapata ingine hapo Nairobi, so nilikuwa na chapa chapa. Yeah.
Okay, vile nasikia Irene vile anaongea hapa, nao kuna maneno. Huenda labda
Wananipima pima, ananipima pima.
Okay, siwezi sema na kupima pima, lakini
Ni kama shanyakuliwa na ule jamaa.
siwezi sema na kupima ama tayari ameenda kwa huyo jamaa, lakini vile anazungumza ni kama hayuko na commitment. Unajua ile commitment, kwa sababu nimemuuliza.
Hakuna commitment but umejua pia mamake pia alikuwa ananipigia ananieleza. So kama alishaamua sasa, mbona mamake pia ananipigia juu sasa hiyo ishaenda juu sasa mi nimejua juu ya nini wasinipatie hopes na ashaenda washaamua hivyo.
Lakini mamake anakuambia nini?
Usimake conclusion kwamba ashaamua, maybe bado yuko katika hiyo hali ya
Bado ako confused juu sasa bado anakumbuka ni kuende huku ama ni nini huku, bado sijui ako bado anafikiria, ako na fikiria mbili tofauti.
lakini kama alikuwa nakupenda afai kuwa na mafikira kama hiyo. Uende kawa labda kuna kitu ambaye inamzuia, kwa sababu mtu anakupenda liwe liwalo, hawezi sikia mambo ya mtu mwingine tena.
Ashaamua.
Unaelewa? Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukuambia Kevin, bado we ni mdogo.
Yeah. Yeah.
Na huyu mwanadada pia bado ni mdogo. Na mimi huwa nawaambia hapa nyinyi vijana, wasichana wa miaka 23 bado hawajakomaa vizuri kujiamulia mambo kama haya. Bado wanapima pima mambo hapa na pale. Mara nyingi huwa tunasema hapa Radio Jambo kwa sababu tumekuwa na kesi kama hizi za miaka 23. Huyu bado anataka kupima pima. Aende hapa aguze kidogo, aende hapa pime kidogo, aende hapa pime kidogo. By the time anafika 25 ndio sasa anasema ai, ama nirudi kwa Kevo. Kwa hivyo pia si miaka ya kuharakisha, kwa sababu unaweza muharakisha alafu mambo ibadilike baadaye. Unanielewa?
Nakuelewa.
Na wewe bado una time, uko na 25, unafaa kujijenga saa hii.
Tafuta pesa.
Ghost tulia.
Ghost atulie. Ghost aache kuongea.
Tulia Ghost bwana. Pesa nayo ni muhimu kutafuta, lakini isikuwe kwamba hiyo ndio ndiyo ni sawa unaweza tafuta pesa, lakini cha muhimu ni kujijenga kwanza. Kujijenga inamaanisha uwe na kitu yako, Uwe na kitu ambacho unaweza jisimamia wewe mwenyewe. Hata kama ni kabiashara, hata kama ni kazi fulani ambayo una stabilize, una nyumba yako mahali, kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Ukishakuwa stable hivyo, hakuna msichana ambaye atakutoroka.
Mm. Mm.
Atakuona anasema, ah, huyu jamaa amejipanga.
Mm.
Unaona hata vile amejenga, unaona hata shamba vile analima, unaona hata vile kazi amesimamisha.
Mm.
Huyo sasa ndio nataka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ni muhimu uweze kuongelesha Irene baadaye tena. Ndiye ametuambia ako busy, lakini hatuko sure kama ni kwepa alikuwa na kwepa, hiyo I'm not sure.
Mm. Mm. But alini block kwa namba yenye na tulikuwa tunaongea naye.
Lakini oh, alisha kublock.
Si huyo jamaa babake alimwambia ati aniblock asiniongeleshe. Sasa but mi bado nilikuwa naona bado alikuwa ananipigia. Mm.
Kwa hivyo kama alisha kublock basi hapo kuna maneno. Lakini kwa mengi zaidi ndugu yangu, wacha tupatie wanajambo wakupatie ushauri, eh?
Mm. Sasa itabidi tu nijipe tu shughuli, nifanye kazi zangu, nikipata mwingine itakuwa sawa.
Hiyo pia ni sawa, hiyo ni positive thinking. Kuwa na hiyo spirit ya positivity sio mwisho wa maisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama Irene ameamua aende kwa huyo mzee, basi ni sawa, ni uamuzi wake.
Juu mimi mm. Mm.
Lakini kama ataamua mbaki na yeye, pia mtajipanga.
Mm.
Sio mwisho wa maisha ndugu yangu bana. Miaka 25, you still have so many years.
You are starting life.
Ndio unaanza sasa ndugu yangu.
Yeah. Yeah. Mm.
Haya, ikiwa Irene anakusikiza, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Mwambie ni hivi na hivi na hivi.
Mi ningesema Irene, ukinisikiza hapo penye unafanyia kazi, mi ningependa kusema hivi, kama unaona ulishaamua ati utaenda kwa huyo jamaa, acha kuangalia nyuma, enda tu kae huko juu. Sasa ulisema ati uliamua kivyako, babako pia alikulazimisha, so kae tu huko, ukae sawa. Mimi pia najiangazia, najipanga na maisha yangu, nikipata mwingine kama iko sawa, tashukuru tu Mungu. Juu sasa mi nimejaribu kuongelesha but imeshindikana. Sasa venye uliona hivyo ati umeenda, maybe babaka ameona ati huyo jamaa alikuwa na pesa kunishinda, ni sawa. Sasa mimi sina mengi la kusema juu uamuzi ilishafanyiwa. Sasa itabidi tu nijipange hivyo tu.
Haya, asante sana na pole sana Kevin kwa hayo mambo ambayo unapitia, tunakutakia kila la heri, eh?
Asante sana Gidi.
Haya, uwe na siku njema. Kuna mambo hapa.
Huu ndio Kevo wa kwanza nimemsikia akiplead kwa mwanamke. Wengi huwa ni wanawake wanawaleta hapa.
Okay, hiyo ni side show. Tuzungumzie hii kesi ya wazazi kuamulia wasichana wao jinsi wanavyoolewa. Kitambo ilikuwa ni vyema na hata ilikuwa nakubalika, ulikuwa unapata hata anti anashauri msichana kwamba mtu fulani unaweza chukuliwa na mtu fulani na mambo kama hayo, ilikuwa nakubalika. Lakini sijui kama siku hizi pia hii kupendekeza labda msichana wako aolewe na mtu fulani, labda kijana wa rafiki yako na mambo kama hayo, inafaa kuwa inakubalika iendelee ama namna gani? Kwa sababu ukisikia vile huyu jamaa ameeleza hii kesi, anasema huyo jamaa ni mshirika wa kanisa ambalo wanaenda pale na ni rafiki wa huyu baba ama huyu baba wa msichana, na wakaelewana na akashawishi msichana wake kwamba wachana na huyu kijana, enda kwa huyu mwingine kuwa mke wa pili, kwa sababu huyo ataweza kukusaidia maishani, labda ni mtu ambaye ana pesa na pia utamzalishia watoto. Sijui kama ni sawa ama hayo ni mambo ambayo ilipitwa na wakati, bwana Ghost Mulee.
Gidi, si sawa hata kidogo, lakini
Yes. Si sawa.
Radio Jambo patanisho.